Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu, akaweza kuurejesha uhai wetu na kutuwafikisha kuja kuiswali swala hii asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala aikubali sala yetu hii na ailipie daraja 27. Kama ilivyo kawaida yetu, baada ya sala ya asubuhi hapa ndani ya msikiti wa Ijtimai Kidoti huwa tuna darasa fupi kwa ajili ya kuelekezana mazuri ya dini yetu hatua kwa hatua. Leo hii tutazungumzia juu ya fadhila ima umuhimu wa kusoma Qur'ani. Fadhila ima umuhimu wa kusoma Qur'ani. Qur'ani tukufu ndiyo kitabu chetu, na Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza tukisome pamoja na kukizingatia, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akalihimiza hilo na akabainisha kwamba mbora wenu nyinyi ni yule mwenye kujifundisha kusoma Qur'ani halafu akawafundisha wengine. Na akazungumzia mengi kuhusiana na fadhila za kuisoma Qur'ani na faida zinazopatikana. Kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'ani kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa ni yenye kumwombea mwenyewe, yani yule aliyekuwa akiisoma. Usije ukajenga dhana kwamba watu wote wataombewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali kutakuwa na nafasi nyingi za kumwombea mtu aingie peponi. Hata Qur'ani, Ramadhani nazo zitashiriki kumwombea mtu ili apate salama kwa siku hiyo, aingie peponi na asiingie motoni. Qur'ani itakwenda kumwambia Mungu, Rabbi abduka, e Mola, mja wako huyu alikuwa akinisoma mimi wakati wa usiku watu wamelala, Rabbi shafini, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Kwa hiyo Mungu ataipa ruhusa, shafihu, muombee. Kwa hiyo inatakikana tuisome Qur'ani sana pamoja na kuzingatia, na tuisome vizuri, tuisome vizuri. Hivi sasa Qur'ani sisi Waislamu tumeishusha thamani yake kwa kufadhilisha, yani kwa kuzipa kipaumbele nyimbo ambazo tunaita kasida, ambazo zinakuja kwa sura kama ya haki, kwamba zinadhihirisha batili kwa sura ya haki. Yani kumekuwa kuna kitu kinaitwa talbisi, kudhihirisha batili lakini kuifanya kama haki hivi. Pengine unaimba na huku unamtaja Mungu, unaimba na huku unamuasi Mungu na mtume wake, lakini unaonesha watu jambo silo, lakini unalifanyia sura kama ndiyo haki.
Sasa wengi wenu nyinyi hamjajua kusoma Qur'ani, ni wavivu, hamna hamu. Inawezekana hapo mlipo wengine mnazijua nyimbo 3 4, lakini ukiambiwa soma alhamdu ya tabu. Muisome Qur'ani. Hapo mlipo ya kuwa nyinyi mna mshahifadhi wengine karibuni ya msafu mzima, lakini juzi ama pengine mtu hajamaliza. Mnanifahamu ninavyosema? Muisome Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yule ambaye anaisoma Qur'ani na hali ya kuwa ni hodari, basi siku ya Kiyama atakuwa pamoja na malaika wema peponi. Lakini walladhi yakra'u alqur'ana, na yule ambaye anaisoma Qur'ani, wayatata'u fihi, na anarejea rejea, wa huwa alayhi shakun, na hali ya kuwa juu yake inampa tabu, falahu ajrani, yeye ana ujira wa mara ngapi? Mbili. Walladhi yakra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma safaratil kiramil barara, anaisoma Qur'ani na hali ya kuwa ni hodari, ni kama vile tulivyosema atakuwa pamoja na malaika wema peponi. Kwa hiyo Qur'ani tuisome. Tunafahamiana eh? Qur'ani usifadhilishe kuimba tu muda wote, we kazi yako ni kuimbaimba tu. Kusoma Qur'ani imekuwa ni tatizo. Unafahamiana eh? Natakikana uisome Qur'ani. Angalieni huko, mtu ambaye hamna chochote ndani ya moyo wake katika Qur'ani, yani Qur'ani haijui, inakuwa sawasawa na nyumba mbovu. Mfahamiana? Mtu ambaye ndani ya moyo wake hajahifadhi chochote katika Qur'ani inakuwa na sawa na jumba bovu. Jumba bovu linapendeza? Eh? Nyumba mbovu inapendeza? Wewe mwenyewe ukiambiwa kakae utaona shida kwamba sio nzuri. Basi unapokuwa huna chochote katika Qur'ani, ndani ya moyo wako hujahifadhi lolote, basi inakuwa kama jumba bovu tu, huna maana pesa mbili. Hata uwe una gari, una nyumba nzuri, una meli, una ndege, lakini kama huna chochote katika Qur'ani ulichokihifadhi, basi unakuwa wewe ni sawa sawa na jumba bovu. Pengine hata ugaiwe hulitaki, kwa sababu pengine huna vya kulifanya, litakuwa lipo tu, kulijenga huliwezi. Tumefahamiana eh? Tunazungumzia juu ya fadhila na umuhimu wa kuisoma Qur'ani. Musiimbe nyimbo. Musiimbe nini? Nyimbo. Hakuna kasida sasa. Uko madrasani, madrasa nyingi zinafundisha uhuni tu, hakuna kasida. Muhifadhi Qur'ani, musome Qur'ani, muifahamu vizuri na mkiwa wakubwa tena ndo mtakuwa maimamu. Kama hapa ifikie siku wewe ndo uswalishe. Mfahamiana? Sisi tulikuwa wadogo tunaswalisha kama huyu, lakini pengine ukimwambia swalisha huyu matatizo, au kesho ni zamu yako kuswalisha, utaweza? Huwezi. Tukikuweka huko uimbe kasida, utaweza? Umehifadhi kasida ngapi? Kasida ipi umehifadhi? Una kasida yote uliohifadhi? Nani kahifadhi kasida? Wewe una kasida uliohifadhi? Basi musome Qur'ani.
Msiimbe. Wengine nagundua mnaimba. Usiimbe, soma Qur'ani. Ukiwa una nyimbo nyingi mwenyewe ndani ya moyo wako, basi kama ulijaza usaha tu ndani ya kifua chako, utakuwa huna jambo lolote lililokuwa lina maana ambalo umeliweka ndani ya moyo wako. Na mtu akiwa na kofia avae kofia, eh? Una kanzu uvae kanzu. Sisi tulikuwa tunavaa kanzu kama huyu, na pengine tuwacheza mpira tuna kanzu. Kanzu unayo wewe? Basi ukija msikitini uvae kanzu. Wewe una kanzu iko wapi? Ishaingia madoa, ifue tu uje nayo. Hapasishwi mtu hapa kwamba labda kanzu yako safi unapata pesa au maksi. Uvae kanzu mkazifue. Wewe kofia unayo? Kofia unayo? Useme utafutiwe. Wewe unayo? Basi uivae. Wewe unayo kofia? Iko eh? Umeiacha ya nini? Uvae kofia. Muda mwingi muonekane mna kanzu. Labda darasani kama itakuwa utaambiwa ivue ivue, lakini muonekane mna kanzu. Ukivaa kanzu mapema utaona vibaya kucheza mpira, utaona vibaya kuiba, utaona vibaya kufanya kila maasi. Maana ile kanzu ukivaa tu inakuambia mimi ni wa kuendea msikitini, mimi ni wa heshima. Lakini ukivaa kisuruali na kifulana kinakuambia we ukacheze mpira. Nafahamiana? Hasa hasa ukivua kofia. Hiyo kanzu zivaliwe. Mkiingia msikitini humu mnaswali sunna, bado wakati wa kuswali unachukua msafu unasoma. Mkikosea kusoma Qur'ani utotoni, ukubwani mtakuwa ni waimbaji. Mnafahamu eh? Mkikosea kusoma Qur'ani utotoni, ukiwa mkubwa utakuwa Qur'ani huijui tena, hamu yako itakuwa ni kuimba, kwenda kutafuta spika ukajiunga kwenye kikundi cha ngoma, na sio malengo uliyofundishwa kule madrasa. Qur'ani muisome. Ukiona mtu kutwa nzima hana hamu ya kusoma Qur'ani anapokwenda huku na huku, hamu yake ni kuimba tu, mtu huwa anaharibikiwa mapema. Na nyie si wasikiini kusoma Qur'ani. Kwa hiyo leo tunazungumzana hilo kwamba Qur'ani tuisome na tuzingatie. Siku ya Kiyama itakuwa ndiyo mwombezi, kama Qur'ani itakwenda kukuombea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.